Naam, mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda kuungana hapa na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, ambaye atakwenda kutuambia kuhusiana na anavyoona mradi huu mkubwa wa kihistoria katika mkoa huu wa Geita. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana.
Asante sana, asante.
Na hongereni sana Wizara ya Ujenzi.
Asante sana.
Vipi mradi unauonaje?
Kwa kweli mradi ni mkubwa, lakini na TBA kazi waliofanya kwa kweli ni nzuri sana. Tumeridhika, majengo yamejenga kwa kiwango ambacho kilitakiwa kutokana na design, na ni matumaini yetu kwamba watayatunza yabaki kama yalivyojengwa watakavyokabidhiwa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, watu wengi hawaamini kama wazao wanaweza kujenga vitu vikubwa kama hivi. Hebu waambie Watanzania kwamba hii ni fahari kwa Watanzania, TBA wazalendo hawa kufanya kitu kikubwa kama hiki.
Kwa kweli huu ni mfano tosha kwa Watanzania kwamba tujiamini. Tanzania, Watanzania tunaweza. Tuna makampuni, TBA ni taasisi ya serikali na ameona kazi yake kama inavyoonekana, imejengwa kwa viwango na inaendelea na majengo mengi sana. Kwa kweli TBA wanafanya kazi nzuri na ni kwa bei nafuu kabisa ambayo inaweza kuwa ukikompea na kama wangechukua kampuni za nje kutoka nje na nini. Kwa hiyo kwa kweli wananchi sasa tuanze kujiamini kwamba Tanzania tunaweza.
Mheshimiwa, nikushukuru sana na hongereni sana Wizara ya Ujenzi.
Asante sana. Asante sana, asante.
Naam, mtazamaji, huyo ni Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, Mheshimiwa Aisha Salim. Tumezungumza naye mengi mazuri kuhusiana na hospitali hii ya rufaa ya kanda hapa Chato mkoani Geita.